Kwa hiyo kwa sasa tumepitia haraka haraka maghala na vituo, na upatikanaji wa mafuta ni kama ifuatavyo. Mafuta ya petroli tunazo lita karibu milioni 119 ambazo zinatosheleza kwa siku 27. Hiyo ndio mafuta yaliyopo. Na ninaposema yanatosheleza kwa siku 27, sije mkasema yamebaki ya siku 27. Ni kwamba yametosheleza na mengine yanaendelea kuja. Hizo ni kama kitokea ya kutokea yasiweze kuingia, yaliyopo yanatosheleza. Na hicho ni kiwango kikubwa kwa sababu kiutaratibu kiwango cha chini inapaswa kutosha siku ngapi? 15 ndio kikanuni. Kwa mafuta hapa nchini yawepo ya kutosheleza siku 15, lakini sisi tunayo ya kutosheleza siku 27 na mengine yanaendelea kuingia. Tuna bahati kwa sababu kuna wenzetu mafuta yaliyopo yanatosheleza siku 4 na kila siku ni kichwa kinauma, wanahangaika kuhakikisha kwamba meli zinaingia. Sisi petroli iliyopo inatosheleza siku 27. Mafuta ya dizeli yaliyopo nchini ni lita milioni 116 ambayo inatosheleza kwa siku 19. Mafuta ya taa lita milioni 6.8 yanatosheleza siku 108, na mafuta ya ndege yaliyopo lita milioni 12 yanayotosheleza kwa siku 35. Sasa kuna meli ambazo zimewasili nchini na zinaendelea kushusha. Ukichanganya hayo mafuta yanayoshushwa nchini sasa hivi kwenye meli, utaona kiwango cha mafuta ya dizeli tulichonacho nchini sasa yanatosheleza siku 33, sio tena siku 19. Na vile vile dizeli, petroli iliyopo na inayoshushwa sasa hivi bandarini inafanya petroli iliyopo nchini itosheleze siku 37. Kumbuka kiwango kikanuni ni siku 15. Kwa sisi tunao mafuta mengi kuliko mafuta ambayo yanahitajika kuwepo kikanuni, ili kutosha kuwa na usalama wa upatikanaji. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwamba mafuta yapo ya kutosha. Mafuta yataendelea kuuzwa kwenye vituo kwa utaratibu wa kawaida. Huna haja ya kupanic. Kama huna hela ya kujaza tenki, huna haja ya kukimbilia kujaza tenki.